Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Ustaz Juma na Msoma pamoja na Mwijaku. Ustaz Juma na Msoma bana ameweza leo ameamua kufunguka kwa sababu yeye anakuambia ni mtu ambaye anatoa fakti, yeye anapenda sana kukosoa wasanii wa Tanzania, lakini pia anakosoa jamii nzima kiujumla na mastaa wote ambao wanapatikana Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa maana yake haijalishi unaimba, ni mwigizaji, ukienda tu kinyume na maadili, yeye Ustaz Juma na Msoma anakuvaa na anakuambia. Sasa leo amehamia kwa Mwijaku. Unajua watu wanasema kwamba kuelekea msimu huu wa kufunga, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeshaingia soon, watu tunaingia kwenye mfungo. Sasa watu wameshaanza kuanza kutafuta sawabu kwa Mwenyezi Mungu, lakini ni kitu ambacho kiukweli ni kizuri kwa sababu alichokisema Ustaz Juma na Msoma kwenda kwa Mwijaku ni kitu ambacho pia watu wengi kwenye comments huwa wanamwambia Mwijaku. Huwa watu wengi wanamwambia Mwijaku kwamba Mwijaku, hebu jitahidi basi ubadilishe mfumo wako wa maisha, kwa sababu maisha ambayo unaishi, maisha ambayo una force sio sahihi. Badilisha mfumo wako wa maisha. Ustaz Juma na Msoma bana, kuna video ambayo ameweza kuposti hapa akijaribu kulalamika kwelikweli, akilalamika kuhusiana na mwenendo na mtindo wa maisha ambao anaishi Mwijaku na mke wake, kwamba wewe Mwijaku ni Muislamu na unafahamu sheria ya dini ya Kiislamu inasemaje, Uislamu unataka nini? Mkeo ukiangalia the way anavyoishi, anavyovaa, anachokifanya kiukweli hakimpendezi Allah. Ni kukumbushwa, anakumbushwa tu Mwijaku, kwa sababu Mwijaku pia ni mtu ambaye mara nyingi mwanamke ambaye ni Muislamu akivaa vibaya au Diamond akifanya kitu kibaya chochote ambacho kinaenda kinyume kidogo na dini ya Uislamu, basi utamuona Mwijaku anakuja juu anaanza kulalamika, anamtukana Mwambino mwanini nini, lakini yeye mke wake ni mtu ambaye anavaa vibaya, anavaa short, anavaa vipanti, anavaa vinini vifupi vifupi tu ambavyo kiasi kwamba kwa dini ya Uislamu, kwa dini ya Kiislamu basi Uislamu haupendi hizo mambo. Mwanamke wako lazima ajistiri, avae nguo ndefu, asiweke mapaja wazi, kujiachiachia na kuwa haipendezi. Sasa Juma na Msoma bana ameamua kumvaa Mwijaku na akaposti video moja ndefu kweli kweli hapa akimuonya Mwijaku maisha ambayo anaishi na mkewe, amfundishe jinsi ya kuvaa na aache kuvaa uchi. Hebu tumsikize kwanza hapo Ustaz Juma na Msoma, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya huyu mwamba kwa ametoa ya kwake ya moyoni kwenda kwa mwamba ambaye ni Mwijaku.
Mwijaku, rafiki yangu, ndugu yangu, Muislamu mwenzangu, mwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanawake ni mama zetu, lakini wanawake wakipenda kweli, wakiwa wanapenda kweli, basi chochote utakachomwambia atakusikiliza. Kama mkeo anakupenda, anakupenda kweli, mwambie muogope Allah katika mavazi, ajistiri na asijiposti picha ambazo yuko uchi. Wewe ni Muislamu na yeye ni Muislamu, na nawatakia maisha mazuri katika Uislamu, nawatakia maisha mazuri ya ndoa. Ibilisi hapo anaingia kati. Ibilisi anakuwa na control familia kama hii ambayo haimwogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kusihi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe ni ndugu yangu Muislamu, almuslimu akhul muslim, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakupenda rafiki yangu Mwijaku kwa Allah, kwa ajili ya Allah. Nakupenda, uhibbuka fillah, nakupenda kwa ajili ya Allah. Mtii Allah, mheshimu Allah, mwambie mkeo, kama unanipenda usivae bukta, kama unanipenda usivae, usibaki tumbo wazi, miguu wazi, kichwa wazi, mabega wazi. Kama unanipenda kweli, vaa mavazi ya heshima. Tutafute pesa, lakini tuwe na nidhamu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaswali. Kwa hiyo unakuta mwanamke anayevaa hivi ni mara chache sana kufanya ibada. Hata yawezekana nyumba nzima inaweza kuwa isifanye ibada, kwa sababu kama kuna ibada, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza mambo mabaya. Ukimwona mtu anaswali anafanya mambo mabaya, swala yake bado haijakamilika. Tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kama mtoka kumsikia Akaja akasema kwamba ujumbe umfikie mwenyewe, ujumbe naomba ukufikie. Unasema kwamba huyu jamaa mimi simkubali kabisa, lakini kwa ujumbe huu umfikie mnafiki Mwijaku. Sijawahi kuona jitu nafiki kama Mwijaku. Yeye ni mtu ambaye mara nyingi anaongelea watu wenzake, anawatukana wenzake, lakini yeye mambo yake huwa hataki mtu amguse. Kwa maana yake utamsikia anamwongelea Mwambino, utamsikia anamwongelea Sinani, utamsikia, lakini yeye mambo yake hataki yaguswe, hataki yaguswe. Basi kwamba ukiachana na undugu katika imani, ni homboi wako huyo, mwite umwambie unamdhalilisha sana, anaudhalilisha sana Uislamu. Yaani kiukweli Mwijaku na mke wake inabidi waitwe kwanza na mufti mkuu wa Dar es Salaam waweze kuonywa. Wasema huna kazi ya kufanya mpaka ufuatilie maisha ya watu, kila mtu apambane na maisha yake. Wewe kama mkeo anavaa vizuri, mwache avae tu, lakini kama yeye mke wake anavaa vibaya, basi mwache pia avae hivyo hivyo. Wasema wewe ni mpuuzi tu, mtu kumlingania kwa Allah anasema anafuatia maisha ya watu. Wewe ni chizi kweli kweli. Yeye anachokifanya Ustaz Juma na Msoma anatimiza wajibu na maandiko ya Qur'ani anasemaje kuhusiana na mtu kujistiri. Wasema kwamba wewe nawe huna kazi ya kufanya, pambana na maisha yako, ya wengine hayakuhusu. Wasema shida yako ni wivu wewe baba. Shida yako ni wivu. Kwa nini na wewe usi jamani. Wasema kwani kasema vibaya jamani, hapa namuonya jamani, avae mkewe avae vizuri na sio kuwa anavaa hivyo. Kikweli haipendezi. Wasema leo umeongea ukweli mtupu, kwa hilo hongera sana, na huo ndio Utanzania. Utanzania ni kuelekezana yale yaliyo mema na sio kumwona mwenzako anafanya kitu alafu wewe unakuja kutukana tu wasanii badala ya kuelimisha jamii iweze kukaa kwenye mstari ambao ni mnyofu, mstari ambao ni umenyoka. Mimi nimependa sana ujumbe wako na hongera sana Ustaz Juma na Msoma kwa ujumbe wako huo. Kwa sababu basi ni kwa sababu ya rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu ndio umekuwa laini, laini kwao, na lau ungelikuwa mkali mwenye moyo mgumu bila shaka wangekimbia. Basi wasamehe na waombee makafiri na washauriane katika mambo mema. Na sio hapa kanukuu maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Qur'an. Wanasema kwamba makukubali na kukubali sana, ila leo sikubaliani na wewe. Achana na maisha ya watu ambao wameshaoana, wewe achana nao kabisa. Wasema watu wanakwambia kuwa ungemuta pembeni mwambie, ila kwa hili unalofanya ni sawa, na huu ndio mfano mzuri hata kwao hao mastaa wengine wanaowaposti wake zao, ni sawa kuonyesha mfano huu kupitia mtu maarufu ndio wengine waige. Umeongea ukweli kabisa, na mwamba itabidi abadilike, unless otherwise anaendelea kuwa mtu wa ajabu tu. Wanasema hata acha kufuatia maisha ya watu pia ni dhambi. Wewe endelea kufuatia maisha ya watu uone kama utafika kwa Mwenyezi Mungu. Unasema hii ndo bifu lilikuwa nalisubiria, bifu la Ustaz Juma na Msoma pamoja na Mwijaku. So kwamba ulipaswa kumshauri ila sio kwenye social media. Anasema kaka, umefurahia sana leo, hakika umeongea point sana. Unasema mkumbushe tu asijaribu kwenda naye Dubai, atamkosa kwa mavazi hayo. Amuulize Manara kilichomkuta ni kipi, ndo atajua Dubai sio watu wazuri. Wasema umeenda kwenye mawaiza vipi kwa Diamond? Wasema kwamba wanafiki wanapomuona wanapoamua kuhusiana, ila kama unataka kumuhusia mpigie simu kwenye mtandao, ni kumfedhesha au kujiona wewe ni bora zaidi kimatendo, japo ni jambo zuri, ila kumwanika mabaya yake na kumuhusia sio ungwana. Huyo unamwambia kashapigwa muhuri na Allah, hiyo haiwezi kusikika hata siku moja. Yaani huyo tayari ameshaingia kwenye kikango cha Mwenyezi Mungu, muache apambane na hali yake, yatamkuta makubwa zaidi ya hicho ambacho anapitia kwa sasa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe komenti yako hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Chao.